Naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu. Leo tumeandaa topic nzuri sana ambayo itakusaidia uanze kubadilika, uanze kupiga hatua, uanze kuwa ni mtu ambaye sasa haulali, sasa haujisahau, sasa haubaki njia panda, bali unapata majibu sahihi ya kuweza kufanya upige hatua na uwe mtu bora hapa duniani. Na leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini matajiri wanabaki wakiwa matajiri na maskini wanazidi kuwa maskini usiku na mchana. Nataka nikuambie kwamba maisha yako hapo ulipo, usikubali na usiridhike na ile hali yako ulionayo. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa kuwa watu wakuu, wanashindwa kubadilika na kuzidi kupiga hatua na kuwa watu bora kwa sababu wanaridhika na zile hali zao walizonazo. Ni kweli kwa sasa hauna pesa, lakini ukiridhika na hali hiyo ya umaskini hautoweza kufika kokote. Leo ukianza kubadilika, kubadilisha mindset yako, kubadilisha kitu unachokifanya, kubadilisha kazi unayoifanya, au muda mwingine kuacha kazi na kuanza kufanya kazi kwa ajili yako, nataka nikupe uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kupanda viwango. Kumbuka maisha yako lazima usiyatelekeze. Anza leo kuyapambania, anza leo kuchakata maisha yako, anza leo kupigana na kupambana, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona matokeo. Sasa leo tumekuja na mada nzuri ambayo lazima uizingatie, lazima uisikilize, lazima ikupe kitu ambacho utaweza kubadilisha. Na leo tunaenda kuangalia, je, kwa nini maskini wamezidi kuwa maskini na matajiri wanazidi kuwa matajiri? Kabla ya yote tuangalie, je, matajiri ni watu gani? Matajiri ni wale watu ambao hawana wasiwasi kabisa na pesa, wanao uwezo wa kufanya chochote, kuenjoy maisha yoyote ya high class na kutengeneza fedha nyingi bila wasiwasi na wakazidi kuishi maisha ya utajiri. Lakini maskini wale watu ambao wanaogopa kila siku ya Mungu kwamba wanaenda kuishiwa, wanaenda kufilisika, wanaenda kupoteza ramani hapa duniani. Watu ambao hauwezi wakaishi maisha ya anasa au maisha yenye hali ya juu, hauwezi wakaishi maisha ya kujipangia kitu gani watumie. Lakini watu ambao hawana assets, bali muda mwingi huwa wanakuwa na liabilities na vitu kama simu, vitu kama TV, vitu kama nguo nzuri, ili mradi tu waonekane ni matajiri, kumbe kihalisia ni maskini wa kutupa sana hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe, je, ni mambo gani hasa matatu ambao yamekuwa yakiwatofautisha matajiri na maskini, na ambayo yamekuwa yakiwafanya hao hao matajiri wazidi kuwa matajiri, na hayo hayo mazingira hayo hayo matatu au vitu hivyo hivyo vitatu vimekuwa vikiwafanya maskini wazidi kuwa maskini. Kitu cha kwanza ni mazingira. Mazingira yamekuwa yakiwafundisha watu tofauti. Inawezekana kipindi kile huko nyumbani matajiri walikuwa wakiwafundisha watoto wao kuzidi kupigana ili waweze kumiliki, waangalie opportunities, waangalie fursa na wasiweze kutia huruma, au muda mwingine wasitegemee tu kurithi, bali wawe tayari kupambana, kufanya kazi wao wenyewe na kuweza kusimama. Lakini maskini wamekuwa wakiwafundisha watoto wao kupambana, kuogopa mazingira, kuogopa maisha na kuanza kuomba kazi, au muda mwingine kutia huruma kwa watu ili wapate msaada. Maisha yako lazima yamtengeneze mtoto wako, yatengeneze maisha yako mwenyewe kuwa mtu ambaye hauogopi, kuwa ni mtu ambaye usitegemee kupokea bali uwe tayari kutoa. Uwe ni mtu ambaye usitegemee tu kurithi kutoka kwa wazazi, bali uwe tayari kupigana na kupambana mwenyewe mpaka usimame na uje uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba kwa matajiri wao huwa wanaona mazingira kwamba ni kitu ambacho kina kila kitu wanachokihitaji. Ndio maana wao siku zote hawapambani sana kulialia na kulaumu, bali wanaona kila kitu kinawezekana kwa sababu wanakuwa wanacheza na fursa, na wakiangalia matatizo kwenye mazingira wanaona kama fursa. Lakini kwa maskini wakiona tu tatizo wanaanza kulia, wanaanza kulaumu, wanaanza kuona kama wamekuja kufa. Sasa hiyo ni hatari sana. Ndio maana utengeneze mazingira yako ya akili yako yaanze kuona kwamba kila tatizo, kila mazingira unayoyapitia yana fursa yako ya kuweza kuwa ni mtu bora na kupata kitu cha thamani. Lakini sababu ya pili ni elimu. Watoto wa maskini wamekuwa wakifundishwa kwamba kusoma ni kupata elimu Ukishapata elimu, unapata kazi nzuri, unaajiriwa, unapata mshahara mzuri, maisha yanaendelea. Lakini watoto wa matajiri wamekuwa wakiandaliwa wao kujiajiri wenyewe, wao kupambana kuanzisha biashara, kuanzisha miradi, kuinvesti. Nataka nikwambie kwamba maisha yako kadri unavyopambana kuajiriwa, ndio unapambana kuwatumikia watu, ndio unapambana kila siku kujichosha kwa ajili ya kutimiza ndoto za watu wengine. Maisha yako hata kama leo hauna mtaji wa kuanzia, usibweteke na kubeba kazi kama ndo sehemu ya maisha yako. Fanya kazi kwa muda, tena fanya kazi kwa weledi na kwa umaridadi wa hali ya juu, lakini ukipambana kutafuta mtaji na uweze kusimama na kutengeneza historia ya maisha yako. Sasa anza kupata elimu ya fedha. Unakuta maskini anaogopa hata kuzungumzia fedha au kusoma masuala ya fedha au kutafuta uelewa juu ya fedha. Lakini matajiri wamekuwa wakisoma usiku na mchana namna ya kuwekeza, namna ya kuweka budget, namna ya kupata, kuboresha na kuchakata mfumo mzima wa pesa. Leo ukibadilisha mfumo wa elimu yako, utashift kutoka kwenye kundi la maskini utaingia kwenye kundi la matajiri. Lakini sababu ya tatu ni kwenye face reality au kwenye kukabili ukweli. Maskini wamekuwa ni watu ambao hawataki kukabili ukweli. Wao wanakwepa ule ukweli kwa kuwalaumu watu wengine. Baba, sijafanikiwa au sijafanikiwa kwa sababu mzazi hajanipa elimu. Sijafanikiwa kwa sababu serikali haijanipa support. Sijafanikiwa kwa sababu mazingira niliyotoka ni ya kimaskini. Lakini leo nataka nikwambie matajiri wote unaowajua dunia nzima mpaka leo ni matajiri, wametoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo unapokabili ukweli, nenda na nguvu ya kutatua tatizo, nenda na nguvu ya kutulia kwa sababu umepata tatizo. Unapopitia changamoto kwenye maisha, lazima iwe ni njia ya kuweza kukuinua na kuwa mtu bora hapa duniani. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Ni kwa sababu wanapopitia changamoto, wanapopitia mazingira magumu, wamekuwa wakikata tamaa na wakishindwa kujua ukweli wa hapa duniani. Ni lazima upambane ili ufanikiwe. Wanaamini kwamba kwenye shortcut ndio unaweza upate mafanikio, kupitia kubeti, kupitia kupenda vitu vya bure, kupitia kuombaomba ndio utafanikiwa. Hapana. Leo chakata, pambana, ukabili ukweli kwenye maisha, pambania maisha yako, usiyaache njia panda. Leo lazima ubadilike, leo lazima uinuke, leo lazima uwe mtu bora na wa thamani. Nataka nikupe uhakika kwamba leo ukianza kubadilika, kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika, na utatoka kwenye kundi la maskini utaingia kwenye kundi la matajiri ambao ni watu wachache sana tu, 5% tu ya watu wakubwa hapa duniani. Asante sana. See you. I'm Johannes John, kocha wa maisha ya mafanikio. Nawapenda sana sana sana. See you shining like a star. Thank you.